Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Naam, nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah. Naam, leo nimekuletea somo lihusianalo na jinsi ya kuweza kuhariri uchawi ama kuua uchawi ambao unasumbua katika biashara yako ama kukusumbua we mwenyewe katika mwili. Basi andika tarasimu hii unayoiona hapa. Andika talasimu hii, andika wakifu huu insha Allah, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ukishaandika wakifu huo, tia katika maji, lakini uandike na zafarani na miski. Jitahidi uandike na zafarani pamoja na miski nyeupe. Basi ukishamaliza insha Allah, nenda kakoge dawa hii, kakoge mchanganyiko huo wa maji hayo ambayo umeyeyusha hiyo. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utaweza kufungua vifungo nuhsi, itaweza kukutolea uchawi katika mwili. Hali kadhalika katika mji utatumia hivyo hivyo, utachukua talasimu hii utaiandika, na ukishamaliza kuandika talasimu hii, basi utaloweka katika maji fulani. Katika maji hayo hakikisha uwe umeweka miski nyeupe. Ukishaweka miski, basi insha Allah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anza kumwaga maji hayo katika sehemu yako ya biashara. Kwa hiyo huu ni mvuto, lakini pia huua uchawi. Hii huua uchawi katika sehemu yako ya biashara. Uchawi unakufa katika sehemu ya biashara yako ama katika mwili wako, lakini pia kule kumwaga maneno haya, kule kumwaga wakifu huu katika sehemu yako hiyo, pia Mwenyezi Mungu akipenda, huo utakuwa ni mvuto mkali mno katika sehemu ya biashara yako. Basi nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah, niseme tu usisahau kusubscribe ili tuendelee kuwa pamoja, uendelee kupata masomo mbalimbali yanayohusiana na mambo ya aina hizi. Nami si mwingine ni wako Maalim Samwevillah, nikutakie siku njema. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.